Familia ya Mama Gloria ikiongozwa na seneta mwenzangu Boni Khalwale, viongozi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna the sixth, na watu wote, Mrembe Mwesi, hebu nione salamu ya Mama Gloria. Asanti sana. Mimi ndio Osotsi, senator jirani wa kaunti ya Vihiga, na niko hapa kama nyinyi kusema pole kwa ndugu yangu mkubwa Boni Khalwale. Sisi kama jamii tumehuzunika sana kwa sababu ya kifo ya Mama Gloria. Vile mmesikia ukarimu wa Mama Gloria, amekaribisha watu wengi kwa hiyo boma yake, na pia alikuwa mtu wa karibu sana wa Mheshimiwa Boni Khalwale. Kwa hivyo Boni, kwa niaba yangu, familia yangu na watu wa Vihiga County, tunasema pole. Tunasema pole kwa kupoteza mke wako. Jambo lingine, Mheshimiwa Boni Khalwale ni rafiki mkubwa sana wa watu wa Vihiga County. Na mimi najua watu wa Vihiga County, wale wa asili ya Vihiga County, wako hapa Kakamega County wengi. Mkiona huyu Boni Khalwale, mjue yeye ni rafiki yenu. Kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa kule kwa Senate tukibadilisha ile formula ya kugawanya pesa. Tuna kaunti 12 zile ndogo ambazo zinapata hela kidogo sana na haziwezi zikapata pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo. Boni Khalwale yeye ni senator wa Kakamega County, ni kaunti ambayo inapata hela mingi, lakini alijinyima akatetea sisi wale wa kaunti ndogo tuongezwe pesa, na akatusaidia tukabadilisha ile formula ya revenue sharing. Saa hizi watu wa Vihiga County kila mwaka kuanzia mwaka uliopita wanapata 6.2 billion shillings. Na hiyo tunarudisha asanti kwako Bwana Khalwale. Kwa hivyo wale watu wa asili ya Vihiga ambao wako hapa Kakamega, muangalie huyu Boni Khalwale kwa macho wakati ikifika. Wacha sasa niende kwa siasa, kwa sababu wengine wenzangu wameongea siasa. Wakati Mama Gloria alikufa ilikuwa Jumamosi. Siku iliyopita iliyofuatwa on Sunday, siku ya leo tungekuwa tunalia kifo ya Mama Gloria, tena tunalia kifo ya viongozi wenyu wa hapa Mulembe, viongozi 7. Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa Oundo Wafunyula, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Wangamati, former governor wa Bungoma. Wale jamaa walikuja kwa ubaya. Na ile mambo ilikuwa kule Homa Bay. That is not politics. That is not politics. That is terrorism. Hiyo ni terrorism. Na nimesikia wenzetu wakiongea hapa kwa upole sana. Mimi sitaongea kwa upole. Si ndio? Sisi tunajua Wajaluo wa kawaida hawakuhusika. Na mtu asiseme ati hii ni vita ya Wajaluo na Waluhya. The real criminals who should now be arrested are 5 criminals. The first criminal ambaye alisafiri usiku akaenda pale State Lodge, State House Kisumu on Thursday night na akagawa pesa ya kupanga hiyo maneno was President William Ruto. That is criminal number 1. Criminal number 2 is Homa Bay Governor Gladys Wanga.
Criminal number 3 ni ule PS wa Internal Security, anaitwa Raymond Omolo. Criminal number 4 ni ule MP wa Homa Bay Town, ule mwenye ameoza meno, anaitwa Kaluma. Criminal number 5, majority leader ambaye ni MCA kule Homa Bay, anaitwa Ogindo. Hao, as we are talking now, those people should be in prison now because they wanted to commit massacre. Watu wengi wangekufa hapo, na sisi tuliona kifo. Na hii mambo ya Ruto hii, mimi I want to ask President Ruto, what is it you are looking in Edwin Sifuna? What is it that you are looking in Edwin Sifuna? Is your competitor. If you beat him in the election, well and good. If he beats you, well and good. Huyu Sifuna ameandamwa sana. Walikuja akasukuma watu ndani ya ODM, Oburu na wenzake.